Hiki kilichotokea hakijawahi kutokea kwenye macho yangu. Hii ni mpya, tunakosa maji.
Tunateseka na maji. Gari ya serikali ilikuja mara moja tu ikatupa maji, na maji yenyewe tunapata ndoo 5 tu.
Ukiomba ndio ya kupikia chai, ndio ya kupikia ugali, kuoga nothing at all. Hata kutawaza hatutawazi. Umenielewa? Umenielewa? Hatutawazi.
Ina maana kuna uongozi hapa Monduli kweli? Kuna uongozi? Hatujui kama kuna uongozi kweli, kama wanaona adha, watu wanahangaika na maji, madumu, magari, watu wanakimbizana, watu wanapigana. Hapa gari likija hapa ni kupigana.
Takiwa tununue maji, na maji tunauziwa gharama, na wanaotuuzia dumu moja wanatufanyia 1000. Kwa hiyo hatuna uwezo. Mimi naweza nikanunua leo sawa, je, mwenzangu ataweza? Hatuwezi. Tusaidiani tupate maji. Tuna watoto wadogo, tuna shida ya maji, na maji ndio kila kitu ndani. Walipitisha tu gari wakatuomba kwamba, wakatutangazia kwamba bomba limefanya nini, sijui ni tenki, sijui ni bomba limeharibika, lakini limechukua muda mrefu kutengenezwa. Hatuna maji. Kwa kila familia ni ndoo 5, hatujawahi kupewa zaidi ya ndoo 5. Tunaiomba serikali iingilie kati tupate maji. Maji yanatuumiza, hatuna uwezo wa kwenda kuchota kwa mabombani, mabombani ni mbali. Kwa sababu kaka hata TMA wanatusaidia jeshini kupata maji, lakini huwezi kwenda kubeba na ndoo, unatakiwa uwe na gari au pikipiki. Kwa hiyo wito wetu kwa serikali, tunaomba watusaidie kitongoji chetu cha Sinoni Kusini Monduli tupate maji. Hatuna maji.
Kwa sababu kuna watu ambao hawajui bado shida ya maji, lakini kwa hii kata ya Engutoto tumekuwa na matatizo ya maji zaidi ya miezi mitatu. Tunakosa maji, tunaenda kuchota labda kule TMA, saa zingine tunanyimwa kwa sababu bodaboda wanaenda huko wananunua maji, wanatuuzia dumu shilingi 1000. Kwa hiyo imekuwa ni kero. Sasa tunaletewa maji na boza toka asubuhi, tuko hapa tumeambiwa boza litaleta maji, lakini mpaka sasa hivi maji hajaletwa. Tunashindwa kufanya kazi nyumbani, tumefunga milango, tunashindwa hata kupikia watoto, ni kuhangaika kutafuta maji. Kwenye mataasisi wanasema maji yanaenda kwenye mataasisi, lakini hizi taasisi kama zinapata maji sasa hivi shule zimefungwa. Kwa nini wasiangalie tu kwamba sasa wale waliokuwa wanakosa maji sasa basi tuelekeze maji huko? Maana ni watu hao hao labda kijiji hicho tunakosa maji, lakini wengine hawajui shida ya maji. Kwa hiyo ni kero zaidi ya miezi mitatu hivi. Hii kweli ni haki? Shinda toka asubuhi, lakini bado unakosa maji. Ndoo zenyewe 5. Hata hao wanaotuletea maji na nani, saa zingine wanatuona tumeweka mandoo, tumefanya foleni, lakini mtu wa boza anapita tu makusudi, anapeleka kwingine anakojua. Kwa hiyo imekuwa ni mara nyingi tunakaa hapa, sio kwamba ni leo tu. Mpaka sasa hivi hatujapata maji. Sasa hivi sijui ni saa ngapi, saa 8. Toka asubuhi tuko hapa. Na siku zingine hivi hivi tumekaa, tumeshinda hapa na jua kali na nini, hatufanyi kitu, lakini boza limekuja na maji likapitiliza, likaenda kugawa huko kwingine.
Hata hivyo, wananchi hao wamedai kuwa wamechoshwa na changamoto hiyo ya kukosa maji, kwani wanashindwa kufanya usafi wa miili yao ipasavyo, huku wakishangazwa ni kitu gani kinapelekea wao kukosa maji mpaka sasa.
Wametuambia kwamba hapa maji yanakuja, nothing at all. Hamna maji. Sasa ni kwamba hata wanaofungulia wana upendeleo. Sehemu zingine wanafungua maji, hapa tu kigingi hiki hakina maji hata siku moja. Kuna mimi natoka kupuu pale nje nje nje, nimechambia karatasi, sisemi uongo, nimechambia karatasi, umenielewa eh? Hey, tumechambia karatasi. Mi kila siku napuu nje, choo yangu inanuka ndani. There isn't. Tunaishi kwa shida. Waende hao watuambie sababu. Tumechoka. Kama watutaki turudi kwetu. Mimi ni wa Musoma, narudi Musoma wa kwenye ziwa, kwetu ni ziwa, umenielewa eh? Nimechoka, nimechoka, tumechoka, sio nimechoka, tumechoka my dear.
Sasa hivi hali ni mbaya, maji hamna na hatuna vita yoyote inayopiganwa. Sasa sisi tunashangaa inakuwaje, ni kitu gani inazuia maji tusipate na vita hatuna. Walisema mashine ile inayonyonya maji kutoka ardhini imeharibika, mara waseme inaagizwa kutoka China.
Sijui itakuja na mtaalamu huko huko kutoka China. Sasa imekuwa muda unazidi kwenda tu, huu mwezi ni wa tatu sasa.